Yes, hii ni Bongo 24. Nikukumbushe tu kwamba leo ni ule usiku wa Harmonize, siku ambayo Harmonize ameamua wana kutukusanya watu wengi kwa ajili ya kuweza kusikiliza mziki wake na show ambayo wataona siku hii ya leo. Nimekutana dada yangu hapa, mrembo pia na amependeza na atatutambulisha kwa sababu natumai tunapaswa kumjua vizuri zaidi huyu dada. Habari yako?
Safi, mambo?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Kama ukajitambulisha kwa ule wadhifa wako mkubwa, kwa sababu inawezekana kwa watu wakajiuliza napiga story na nani leo.
Naitwa Jessica Kikumbi, mjasiriamali.
Mjasiriamali tu basi, hutaki kutuambia na yale mengine
Eh. Ah.
au niwatambulishie mimi?
Sawa.
Ya bana, mnapenda vitambaa ninyi hamwajui wenyewe. Nipo na mwenye vitambaa cheupe bana. Leo tumekuja kuangalia show ya usiku wa Harmonize. Ni kitu gani special ambacho una wish kukiona kwa Harmonize siku hii ya leo?
Mimi ni fan wa Harmonize. Kwa hiyo leo nimekuja kuangalia nyimbo zake live. Unajua sisi wamiliki wa mabaa, wanamuziki tunawatumia sana na wanatufaidisha sana. Umeelewa? Watu wanakuja kwenye baa kusikiliza mziki, sisi tunapata pesa, wananunua vinywaji. Kwa hiyo leo na mimi nimesema let me support them as well. Umeelewa? Ni support, nimenunua meza, nionyesha kama na sisi tuna appreciate wanachokifanya. So nataka kuona live performance yake na support pia kwake nimetoa.
Yeah, big up kwake. Ni wamiliki tu wa baa lakini ameamua kununua meza kwa ajili ya kumsupport Harmonize. Kwenye hilo swala sasa, wakati Harmonize anasema kwamba bwana, tunataka sasa hivi watu wa support kuliko wakati tunaalikana sana, watu watoe fedha waje kuangalia mziki mzuri. Wakati inakuja hiyo idea na unaiona kwa Harmonize, unafikiri ni kitu gani ambacho aliamua kuja kukibadilisha katika hii industry? And of course nafikiri utakuwa unapokea mialiko mengi katika show za wasanii wengi.
Ni kweli. Yaani ameonyesha kwamba kwenye biashara lazima marafiki, ndugu, washikaji wawe ndo watu wa kwanza kusupport. Mimi kama wewe ni rafiki yangu, wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza kuja kununua meza hata milioni 10. Yaani wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kusupport biashara yangu. So this is good. Lazima wawe serious kwenye biashara zao. You understand? So saying that kwamba jamani lazima mje kununua complimentary hamna, nunueni meza, nunueni tickets. That was very good. Na ndio maana mimi nimeamua kuja.
Basi utegemee pengine tumuone Harmonize akiwa ana perform kwenye kitambaa cheupe sasa hivi au ana rotate mara nyingi.
Ah, of course, why not? Why not? Ata perform tu.
Shukrani sana.
Haya.
Keep enjoy.
Thanks.
Hii ni Bongo 24, shout out to you. Asante kwa kuendelea kuichagua Barito Mr. Mamen. Leo mambo ni mengi baba.